Wazo la kuhamia Masaki au Mikocheni lilianza kupata nafasi kwenye akili ya KIMO. Miezi 4 tangu Munira aondoke hakuwahi kumsikia tena. Hakuwahi kumpigia simu wala kumtumia ujumbe mfupi wa maandishi. Hiyo ilikuwa ni miezi ya mateso na upweke mkubwa kwake. KIMO alijitahidi kuzoea lakini alishindwa. Njia pekee iliyokuwa imebaki ni kuhama kwenye nyumba ile. Kumbukumbu ya sura ya Munira ilimtesa. Uamuzi wa kuhama nyumba ulikuwa wa msingi zaidi katika kipindi hicho, kwa kuwa baada tu ya kumaliza chuo alianza kupata wateja wakubwa yakiwemo makampuni na taasisi za serikali. Alihitaji kuwa na ofisi yake na kufungua kampuni badala ya kuendelea kufanya kazi kama mtu wa kuranda mtaani kama mchuuzi. Fedha alizozipata katika kipindi chote hicho zilikuwa zimefikia zaidi ya shilingi milioni 50. Mama yake alimwahidi kumwongezea kiasi chochote cha fedha alichokitaka kumsaidia kufungua kampuni yake mwenyewe. Hatimaye alipata nyumba nzuri na kubwa maeneo ya Mikocheni na kuhamia mara moja. Alibahatika pia kupata ghorofa moja kwenye jengo la Masaki Towers. Ilimchukua wiki moja tu kuikarabati vyema ofisi yake na kutengeneza vyumba 5 vya ofisi. Chumba kimoja alikifanya studio ya picha na video, kilikuwa cha pili kwa ukubwa. Chumba cha pili alikifanya studio kwa ajili ya usanifu wa matangazo ya biashara. Alitengeneza studio hiyo kwa ajili ya kumkabidhi Edmund aliyekuwa na uzoefu mkubwa wa masuala ya sauti. Chumba kingine alikifanya ofisi yake. Alitengeneza pia ofisi ya pili aliyonuia kuifanya kuwa ya msaidizi wake ambaye angemwajiri baadaye. Chumba cha mwisho alikifanya kikubwa zaidi na kilikuwa katikati. Hiki alikitengeneza kitumike kama sehemu ya vijana atakaoajiri kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali za ubunifu. Ndani ya miezi miwili ofisi yake ilikuwa imekamilika na kila kifaa alichohitaji kilikuwa kimefungwa. Mama yake alimwongezea shilingi milioni 30 na dada yake akampa milioni 10. Alinunua kamera za picha zaidi ya 7 na zingine 3 kubwa kwa ajili ya video. Alinunua kompyuta iMac zaidi ya 8 na zingine aina ya Lenovo na kuzimwaga ofisini humo. Kampuni yake aliipa jina zuri, Black Moon Creative and Advertising. Ndani ya muda mfupi kampuni yake ilivutia wateja wengi zaidi waliotafuta huduma za picha, graphics, matangazo ya radio na TV pamoja na shughuli za ushauri wa kitaalamu. Aliajiri vijana wengi wenye vipaji na wasomi kutoka vyuo vikuu mbalimbali vya ndani na nje. Alikuwa na wafanyakazi pia kutoka Kenya na Afrika Kusini. Ndani ya muda mfupi KIMO alikuwa miongoni mwa vijana maarufu waliofanikiwa wakiwa na umri chini ya miaka 30. Hatimaye KIMO alipumzika kufanya kazi nyingi ukitoa zile za wateja wakubwa alizotaka kuzisimamia mwenyewe. Muda haukuacha kutoweka kwa kasi. Ilikuwa tayari ni mwaka mmoja tangu kampuni ya Black Moon Creative and Advertising ianze kufanya kazi. Umaarufu wa kazi zake ulianza kuyatia hofu makampuni ya aina yake, ikiwemo Orange Advertising, kampuni ambayo alikuwa akifanya kazi rafiki yake wa muda mrefu Gregory. Wafanyakazi wa makampuni mengi walitamani kufanya kazi kwenye kampuni ya KIMO kutokana na malipo mazuri, pia utu uliotokana na kuwajali wafanyakazi tofauti na makampuni waliokuwa wakifanya kazi. Sifa za kampuni yake zilisafiri hadi kufika Horizon Records, lebo kubwa zaidi ya muziki iliyowasimamia wasanii maarufu zaidi wakiwemo Jamila Hey, Branks na wengine. Jamila alikuwa anatarajia kuachia albamu yake mpya I Found Love iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu. Lebo yake ilitaka kufanya photoshoot kwa ajili ya promotion ya album hiyo pamoja na kutengeneza cover la album lenye mvuto. Walitaka Black Moon Creative and Advertising ifanye kazi hiyo. Baada ya kupokea pendekezo hilo, KIMO alimtuma msaidizi wake mkuu wa masoko Aisha Saiful Azman kwenda kumwakilisha kwenye mkutano na lebo hiyo.
Boss, are you busy now?
Ujumbe wa WhatsApp uliingia kwenye simu yake. Ulitoka kwa Aisha. Not really, what's up?
Nataka nije nikupe updates za mkutano wetu na watu wa Horizon.
Okay, please come over.
I will be there in 5 minutes. I'm almost there.
Aisha alikuwa mmoja wa wafanyakazi wawili aliyowachukua kutoka Profound Advertising and Communications, kampuni kongwe zaidi iliyobobea kwenye masuala ya matangazo.
Alivutiwa na uchapakazi wake na ushawishi wake katika kuzungumza na wateja, hususan wasiokuwa wa Tanzania. Alikuwa na mvuto wa ajabu kiasi ambacho maofisa wengi wa masoko katika makampuni makubwa walikuwa wakishindwa kumnyima biashara. Aisha alikuwa ni jembe la Black Moon Creative and Advertising. Haikuwa rahisi kumtoa Profound. Yeye alikuwa mmoja wa wafanyakazi aliowatafuta mwenyewe. Gregory ndiye aliyemuunganisha naye. Ili kumrubuni, Kimo alimwahidi kumlipa mara mbili ya mshahara aliyokuwa akipata kwenye kampuni ya mwanzo. Alikubali kumlipa shilingi milioni 10 kwa mwezi. Hizo zilikuwa ni tone kwenye ndoo ya maji ukilinganisha na biashara alizozileta kwenye kampuni yake.
Don't tell me you didn't go for lunch.
Aisha alisema baada tu ya kufika kwenye ofisi ya Kimo. I'm kinda lazy today. Na mkutano na CEO wa Citibank leo pale Southern Sun.
Who? Donna Brandon?
Yes.
Be careful, boss. That American lady is single and very hot.
Aisha alisema na kutabasamu. Really? I thought she's married.
Not anymore. Mume wake alimdivorce miaka 2 baada ya yeye kuhamia huku. So she is single and ready to mingle. She will be very lucky to have you, boss. The most sought bachelor in Dar.
Are you being serious now, Aisha?
Hell yeah, I'm damn serious and you know it's true.
Aisha hakuwa akisema uongo. Ni kweli Kimo aligeuka kuwa mwanaume wa ndoto za wasichana wengi warembo jijini Dar. Mafanikio yake yaliyovutia wanawake wengi warembo. Miezi miwili nyuma, jarida la Poa lilimweka kwenye ukurasa wa jalada kwa picha kubwa yenye kichwa cha habari kisemacho Kimona Justice, sumaku ya warembo. Katika kipindi chote tangu wapotezane na Munira, alikuwa akifanya kazi usiku na mchana kiasi cha kukosa muda wa kufikiria masuala ya uhusiano. Alikuwa kapera asiye na hata girlfriend wa kusingiziwa. Baadhi ya watu wakiwemo wafanyakazi wake wa chini walihisi kuwa yeye na Aisha walikuwa na uhusiano, lakini haikuwa kweli. Aisha alikuwa msichana mrembo, lakini Kimo alipenda kufanya uhusiano wao kuwa wa kikazi zaidi. So Horizon wanasemaje? Aliuliza Kimo.
Wanataka kumleta Jamila Jumamosi hii, na Jamila mwenyewe amewaambia anataka wewe ndiye uzipige picha na kuifanya kazi yake.
How did Jamila know me?
Who doesn't know you, K? Sumaku ya warembo.
Wote waliporomosha kicheko cha furaha. Usiwachukulie serious hao jamaa wa Poa, they are a bunch of crazy people.
No, they were right. Kama mtu anataka kutengeneza attention ya warembo kwenye umati wa watu, atembee tu na wewe, ajione.
Jokes aside, but why? Kamugisha na Gerard Swapo wataweza kufanya kazi hiyo?
Yes, wapo. But wamesisitiza you should be in charge.
That's weird. How Kamugisha and Gerard can do almost everything by themselves?
Boss, mteja ni mfalme, so you better start getting ready.
Okay, whatever. I will have to do that anyway. Did I tell you I used to have a crush on Jamila? It was so funny and stupid. Kwenye chumba changu nilikuwa nimebandika picha zake kibao. Damn those days.
Hello.
Aisha aliangua kicheko hadi machozi yalimtoka.
Poor K, maskini, you are in love with celebrity.
Yeah man, dada yangu huwa ananitania hadi leo.
Basi Jumamosi utakutana na crush wako Jamila. Nitakuwepo siku kushuhudia utakavyokuwa unajiumauma.
Yeah, it's gonna be fun.